Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kutoka Marekani, New Orleans, Louisiana, hii ni kali ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii kwa mwanamke mmoja hivi ambaye anafahamika kwa jina la Dreka Martin, ambaye amezua gumzo sana mitandaoni baada ya kuweka wazi tabia yake ya kupenda kula poda, yani zile poda za watoto zile. Yeye amekuwa akipendelea sana kula poda, na moja ya poda ambayo alikuwa anapendelea kula inaitwa Baby Johnson's Poda, ni product fulani kutoka Marekani. Lakini pia mrembo huyo wa miaka 27 mwenye mtoto mmoja anasema alianza kula poda miaka 10 iliyopita, na kwa sasa akilazimishwa kuchagua kimoja kati ya poda na msosi, basi yeye ataweza kuchagua poda kwa jinsi anavyoipenda, na anavyodai yeye kuwa poda inavyonukia ndivyo hivyo pia testi yake ilivyo. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kimemshawishi sana na kimemfanya apendelee kula poda. Anasema kwa kawaida kila siku iitwayo leo lazima ale chupa moja na hajawahi kupata matatizo yoyote ya kiafya. Lakini Drake anaendelea kueleza kuwa kipindi pekee alichovumilia kutokula poda ni wakati alipokuwa na ujauzito wa mwanae wa miaka 3, mwanae ambaye anaitwa Fals. Dreka anasema amejaribu njia mbalimbali kuacha tabia hiyo ya kula poda, lakini ameshindwa, na anasema kila anapokuwa anafikiria basi mate humtoka, na imefikia pia hatua kula poda imekuwa ni muhimu sana kiasi kwamba hata hawezi kuwaza kula msosi wa kawaida. Yaani ukimwekea chakula hapa na poda, basi yeye yuko radhi achague poda. Na mara nyingi hata anapokuwa anakula poda basi inapunguza hata ile njaa pengine ambayo alikuwa nayo. Kwa hivyo yeye huchagua poda zaidi kuliko chakula. Lakini pia anasema yuko radhi kutumia hela yake kwa kununua poda kwa sababu ndio kitu ambacho yeye anakipenda sana. Madaktari ambao alikuwa akiwaona walisema kwamba Dreka ana mapungufu ya madini ya chuma mwilini, ndio hali ambayo inapelekea yeye kupendelea kula poda za watoto. Lakini pia upande wa msemaji ama spokesperson wa kampuni ambayo inatengeneza poda hizo walisema kwamba poda hizi zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya matumizi ya mwilini tu na sio matumizi ya kula. Kwa hivyo na hizi ni tahadhari ambazo zimewekwa mpaka nje ya lile kopo kwamba matumizi haya ni mahususi kwa ajili ya mwili na si kwa ajili ya kula. Kwa hivyo ndugu jamaa na marafiki wamekuwa wakimuonya sana Dreka kuhusiana na tatizo hili la kula poda, lakini mara nyingi ameshindwa kusikiliza na ameshindwa kuzuia addiction yake, na mara nyingi wanapomsema yeye hujisikia vibaya, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, ndio hali ambayo, ndio addiction ambayo anayo na hali ambayo hawezi kuiacha. Okay, hayo ndio makubwa na ya kushangaza sana kutoka kwa bibie Dreka. Hebu tuambie na wewe kwa upande wako, una addiction gani? Kitu gani ambacho unaweza ukala mbadala na chakula? Weka comment yako hapa kwenye comment section kupitia hapa PMTV. Hadi next time itakuwa na kali nyingine kutoka kali hii hapa.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.